Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro Kiseo Nzoa amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya uraia na utawala bora kwa wataalamu na watendaji wa kata Halmashauri ya Wilaya ya Moshi yaliyofanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo aliwataka viongozi hao kuhakikisha wanazingatia umuhimu wa kufanya kazi kwa kuzingatia misingi hiyo katika kuleta maendeleo.
Tuhakikishe kwamba tunazingatia misingi ya utawala bora. Lakini lingine la muhimu ni maadili na miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Kiongozi unapaswa, unapoongoza kwenye eneo lako la uongozi, uzingatie sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Usiendeshwe na mhemko ama usiendeshwe na unaofikiria wewe kwenye kichwa chako. Kila jambo limewekewa taratibu maalum, limewekewa miongozo mahususi. Kwa hiyo lazima ni matarajio sasa kwamba unapoongoza uzingatie hivyo vigezo.
Mkurugenzi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Bi Jeni Limo, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu haki, wajibu wao kikatiba na kuwaongezea uelewa kwenye masuala ya uraia, haki za binadamu na misingi ya utawala bora.
Malengo ya mafunzo yetu haya tunayoyatoa ya uraia na utawala bora ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu haki na wajibu wao kikatiba, lakini pia kuwaongezea uelewa kwenye masuala ya uraia, haki za binadamu, misingi ya utawala bora, demokrasia, madaraka kwa umma na ulinzi na usalama. Aidha, mafunzo haya yanalenga pia kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na utawala bora na maadili na miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro, tumejipanga vyema kutoa elimu yetu hii kwa walengwa ambao ni washiriki walioshiriki hapa.
Akiwasilisha mada ya ulinzi na usalama wa nchi kwa washiriki wa mafunzo hayo, mrakibu msaidizi wa polisi na wakili wa serikali Nicholas Mhagama amewasihi watendaji wa kata kuacha kung'ang'ania kutatua migogoro ambayo hawajaisomea, huku akitolea mfano wa migogoro ya ndoa ambayo hawana uzoefu nao, huku washiriki wakiomba serikali wapatie vitendea kazi ili waweze kutimiza majukumu yao kwa ufanisi.
Ni kweli watendaji kata wamekuwa ni nguzo muhimu ambayo tumekuwa tukiitumia katika kutatua migogoro katika hatua za mwanzoni kabisa, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo inafikika kwa urahisi kabisa na wananchi kuweza kutoa taarifa za changamoto za migogoro kwenye kata zao. Katika utatuzi wa migogoro hii leo nimewakumbusha hawa watendaji kwamba wana jukumu la kubaini nature ya au asili ya huo mgogoro na kumuongoza vizuri huyu mwananchi aweze kuelekea huko kwenye mamlaka husika inayohusika na utatuzi wa migogoro.
Lakini changamoto ni resources. Tuna askari kata sawa, je, wana usafiri? Unakuta hawana usafiri. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia uwajibikaji na utawala bora uende sambamba na rasilimali. Unapokosa rasilimali usafiri, unakuta utendaji kazi nao unakuwa mdogo.
Na akatoa nafasi akasema, unakuta wewe ni polisi mwenye cheo kikubwa, unamkamata mtu unamweka ndani. Kadhalika hata sisi watendaji wa kata, wakati mwingine usipojua kuzilinda haki za binadamu za wale tunaoongoza, utakuta watu wengi wanaishia kupoteza haki zao.